Charlene, mambo? Ai, ila samahani, wajua nimekufuata but sijakuwa nina nia mbaya kwako. So unashangaa ni usiku, lakini mbona mwanaume nimekufuata hivi? Sikiza Charlene, kwa kweli naomba unipe nafasi hata dakika 5 nizungumze na wewe. Tafadhali.
Yeah, zungumza.
Okay. Charlene, kitu chenye mimi nimekufuata nacho ni kimoja tu. Na katika maisha unajua mwanaume anakuanga mkakamavu wa kufuata kile ambacho anatafuta. Mimi mbio zangu hazijafika hapa kwako, labda na kuelekeza pabaya, hapana. Ningeomba tu tafadhali, kutoka huko nyuma na enzi za mwanzo, wakati mimi nilikuwa nakuona hakika umeonekana msichana tofauti sana kwa hii area yetu. So hadi nimeshtuka sana moyo wangu kuona kwamba wakati unapita mbele nahisi ni kama ni wewe tu umeweka bahari ya kuogelea na mapenzi ndani mwangu. So nakuomba tafadhali, nimekufuata kwa njia moja, please, unaweza kubali uwe rafiki yangu, ani tuwe na uhusiano, uwe girlfriend yangu? Mbona Charlene, angalia please, nateseka kwa ajili ya kushangaa, nateseka na nashangaa ni itakuwaje mimi niko mpweke hivi na wewe pia uko na peke yako hivi. Why can't you make this thing to be easy? I want us to be two in one. Like toka mwanzo nikija kwako hivi na kububujia nikisema moyo wangu ushakupenda. Mbona unafanya hivyo, moyo wangu unateseka na mimi nilikupenda kutoka zamani. Ningetamani nikupeleke nyumbani hadi uwaone mamangu na babangu ili wajua kwamba wewe ndiye bibi wa watoto wangu. Mbona usinikubalie tafadhali Charlene?
Hapo naweza kuambia nimekubali, but tukienda na wewe nyumbani, labda kunijulisha ama kujijulisha kama mpenzi wangu, na then tukianza kuishi na wewe, utanitesa ama?
Already nateseka, nateseka kwa maana moyo wangu unateseka. Mbona haupo na wewe? Ndio umefanya nikufuate. Sasa nikiwa na wewe nahisi raha, niko na furaha, kila kitu kiko sawa. Tena nikutese kwa njia ipi? Sikiza, mapenzi ya kitambo ni tofauti na ya saizi. Mimi ni mtu mzima, naelewa vizuri sana tangu nilipoambiwa na mababu zetu ya kwamba ukitaka mtu akupende mpende. Sasa mbona nikutese? Mimi nimekupenda, nitatoa aje hisia zangu za kukutesa wakati nimekufuata na nakwambia ukweli? Nikubalie tafadhali, mtoto wa mama, maana mimi nimekuwa hapa nikijua tu ipo siku maombi yangu itakubaliwa. So naomba unikubalie tafadhali. Unaonaje Charlene? Nikubalie mtoto wa mama tafadhali, sababu nateseka na moyo wangu, kuvaa na vaa, kukula na kula, lakini nakosa kitu kimoja, na hicho kitu ni wewe, sababu tuliumbwa duniani tuwe wawili, na mbona mimi niko peke yangu? Maana nikakwambia tuwe two in one, mtoto wa mama Charlene. Why can't you accept?
Acha maswali mengi. Nimekubali.
Asanti.
Ah,
Sawa. Ulikuwa unataka
umenibamba, umenibamba.